Kufuatia agizo la Rais kuhusu udhibiti wa teksi za mtandao na kampuni zilizoko katika sekta hiyo, madereva wa teksi za mtandao waliandamana hadi Wizara ya Uchukuzi kuwasilisha malalamiko yao kuhusu saa nyingi kazini na malipo duni. Kulingana na madereva hao, mapato duni yanayotokana na bei za chini mno zinazowekwa kwenye mitandao zimewalazimu kufanya kazi kwa saa nyingi kazini, hali inayosababishia uchovu na hata vifo miongoni mwa madereva. Madereva hao hivi sasa wanaomba nauli ya mtandao iwekwe kwa kuzingatia bei kwa kila kilomita, bei kwa kila dakika na kamisheni ya asilimia 16 pamoja na VAT ili mapato yao yalandane na kiwango cha gharama na saa wanazotumia kazini.
We are expecting two things. One, maximum fare. Two, we are expecting price per kilometer. We are expecting price per minute. And two, and three, we are also expecting the VAT that has been introduced, it should be 16% of the commission, nothing else.
Kwa sababu kuna mwenzetu amekufa katika hali yake ya utendaji wa kazi pale Donholm, na imetuhuzunisha kwa sababu alikuwa amefanya kazi siku 3 mfululizo, kwa sababu bei yenye tunapewa na application company iko chini sana, kiwango ya kwamba hatuwezi fanya na hiyo bei kwa muda wa masaa 12 na turidhike.
President alisema tungoje siku 21, siku 21 zimepita, zimeisha na bado tunangoja.
Na mpango wa kuwalipa fidia wananchi ambao ardhi yao inatarajiwa kutumika katika ujenzi wa